Ongelea mambo mengine. Nataka kuongelea mambo ambayo ya Sifuna. Sifuna, nchi ya Kenya au Kenya hii haiwezi ongozwa na mtu mwenye ana manifesto.
Kanyaga shingo, kanyaga.
Sifuna, wewe ni kijana mdogo, na nilikuwa nakwambia kila wakati, siku ya miaka yako itafika ya kufika kusimama rais wa Kenya.
Kanyaga.
Juu ya nini Sifuna nakwambia hivi? Nataka kuambia Sifuna, ule mtu anakutanganya, mtu mwenye anakuambia ati wewe ndio utakuwa rais wa Kenya, huyo amekutanganya. Mimi nakwambia Kenya haiwezi ongozwa na watu kama wewe. Ati wewe unasema tutafuata law. Hakuna mtu afuatingi law. Hata Kibaki alikuwa anafuata law. Hata Uhuru mwenyewe alikuwa anafuata law. There is no way ukuja ulikuwa umesponsiwa na mtu alafu wanakuja kuharibu kura ya Waluhya usema ati unafuata law. Mimi nataka kuambia Sifuna, wachana na kutanganya Waluhya. Wachana kutanganya Waluhya, my friend. Hata wewe mwenyewe unanijua. Sifuna, tunakuambia ukweli. Hata huku utakuwa namba 2, utaanza kuambiwa utakuwa Minister of Foreign Affairs au utakuwa speaker. Na hiyo ni kiti ya hewa. Ni kama vile walikuwa wamepanga wakati ile manifesto ingine ya kuhusu wakati ya Raila. Huyu mjamaa mwenye anakutanganya huyu ndiye amemaliza Waluhya. Anaitwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kila wakati Waluhya anakuwaga mkono wa nini wa watu wa nini wa mlima. Na sisi hatutakubali utupeleke huko Misri. Hatutakubali utupeleke huko Misri, my friend. Kama ni Uhuru anakupea pesa, kula pesa yake, weka kwa mfuko. Mimi najua hujai pata pesa kama yenye Uhuru amekupea. Let me tell you, my friend. Sisi Waluhya, wacha nikwambie, ukitanganya Mluhya, alafu unapata mama mboga anakutolea mbao mbao, alafu the last minute wakuambia huko hata namba 2 hujapata. My friend, sijui kama utakanyaka kwa Waluhya. Mimi nakwambia ukikanyaka huko ndio utajua kweli Waluhya wanakuanga na hasira. Huyu Sifuna, mimi nakusii, tafadhali rudi nyuma, kwa sababu sasa uko na uongozi iko ndani yako. Rudi nyuma. 2032 hiyo ndio itakuwa nini yako. Hiyo ndio itakuwa sasa nafasi yako. Sio sahi. Wale wanakutanganya, mimi my friend wanakutanganya na wanakupeleka opposition. Unajua wameona wanaenda peke yake opposition. Kina Munyoro wanaenda peke yake opposition. Sasa wanataka mtu kama wewe muende na hao. Nakwambia hao watu wa Bungoma hawajai kuwa opposition. Watu wa Bungoma hawajai pika kwa nini kwa opposition? Wanapiganga kwa serikali. Na kama unapeleka watu wa Bungoma huko Misri, hatutakubali. Kitu ya pili, naongelea tu mambo ya Western. Hey, Mzee Khalwale, nilikuona katika wakati ya mazishi yako mpaka mwenyewe nilijihurumia. Muluhya akiwa amefia bibi au mtoto na watu wamekuja, there is no way huwezi kuwa master of ceremony. Unaweza kuwaje master of ceremony na bibi yako yako kwa nini kwa kaburi? Mimi nataka kuambia Boni Khalwale, tunajua baada ya election, imeshafika election, bibi yako anakufa. Hii saa hii bibi yako amekufa. Wakakwambia mfanyakazi alikongwa na nini? Alikongwa na ng'ombe. Wacha uongo. Sema uliua mtoto, uliua hiyo mfanyakazi. Sema uliua bibi, ulisacrifice bibi. Kwa sababu nakumbuka Toto alikuwa anasema ukweli. Wewe unakuaga mtu wa sacrifice. Nataka kuambia Khalwale, Heshimu kina Barasa. Unaona unatusi Barasa. Unatusi Rais Ruto. Unatusi Wetangula, unatusi Mudavadi. Hiyo sio rika yako. Kaza kama sio Ruto, wewe saa hizi ungekuwa unaonekana. Wacha nikwambie. Nataka kuambia Khalwale, heshimu viongozi wako. Sio matusi. Sio matusi, my friend. Hata huyu mwenye anasimama Sifuna ajai tusi Wetangula, ajai tusi Mudavadi, ajai tusi nini Oparanya, unaona tusi. Wacha nikwambie, huwezi kuwa gavana wa Kakamega. Hiyo matusi yako tumeangalia. Na nataka kuambia Khalwale, siku yako imefika. Siku yako imefika. Wacha niende Trans Nzoia. Kuna mjamaa anajiita Tawe. My friend, ulikuja na slogan inaitwa Tawe. Wa nini Waluya akakupenda. Na nikaambia Waluya, huyu jamaa kuna mahali ni project ya mtu. Wakafikiria ni uongo. Na saa hizi vile naongea hivi, kuna mtu alinipigia simu akasema kweli Natembeya ni project, alikuwa project ya mtu. Natembeya angekuwa governor. Natembeya hakuna kitu alikuwa nayo. Wewe Uhuru ndio alikuwa na support Natembeya. Wewe Uhuru ndio alikuwa anapeleka pesa yote huko Trans Nzoia ndio Natembeya apite kura. Nataka kuambia Uhuru, wachana na Waluya. Hakuna kuzo, hakuna cousin. Sisi sio cousin. Kama tungekuwa cousin au tungekuwa kuzo. 2013 Musalia Mudavadi mlikuwa kwa nini? Mlikuwa kwa nyumba ya nani huyu anaitwa Waititu, former governor Kiambu. Mkiwa mmesikizana wakati mlikuwa mnaenda Hague, mkasema Musalia Mudavadi atapeperusha bendera. Mama yako mwenyewe Uhuru Kenyatta, Mama Ngina, alikupigia simu na akakwambia huwezi ache uongozi, uachie mtu mwingine uongozi. Ninataka kuambia Uhuru, wachana na Waluya. Mimi nataka kuambia sasa Wakenya, kuna watu wanasema rais hajafanya kazi. Wacha nikwambie ile kitu nataka kurudia. Wakati Rais Ruto alianza kushika hii nchi ya Kenya, hata the World Bank yenyewe ilikuwa inasema hakuna pesa ilikuwa kwa World Bank. Wakati Rais Uhuru alikuwa kwa kiti, Uhuru mwenyewe alikuwa anatuambia 1 2 billion inapotea kila wakati. Wewe Uhuru, mimi ni mkubwa, mimi ni mkubwa na niko na mtoto yangu. Kama mimi mwananchi mwenye hata sina bunduki, unaweza kuja uniambie acha ati kuna pesa inapotea. Kwani nifuate mwenye pesa inapotea na sijaona? Na nikakuja nikagundua hiyo pesa alikuwa unapea Matiang'i, anapeleka huko India. Ninataka kuambia Uhuru, wakati huyu Mheshimiwa Rais Ruto ameingia kwa kiti, ulikuwa umeacha bangi ikiwa empty, na hata Wakenya wanajua ulikuwa umeshakula kila kitu, hata kila kitu ulikuwa umenyanyua, hata kama ni mashamba ulikuwa umekula. Lakini nataka nikuambie saa hii Rais Ruto amefanya kazi kukuliko, lakini bado watu wanasema ni one term. Wacha hiyo maslogan.
Hata beti.
Watu bado wanasema one term. Kuna mtu anasema ati hii talanta, wacha nimwambie kweli, hii talanta ati pesa ilienda hapo kwa talanta ni pesa mingi. Wacha nikwambie, kabla hajatengeneza Old Trafford, shamba ya Old Trafford yenyewe hiyo nini pesa yenye amejengea Talanta haiwezi fika kwa shamba ya Old Trafford. Na alafu mtu akijenga amejenga Talanta imeonekana mpaka kwa nini ulimwengu mzima.
mnasema hajafanya kazi. Wakati anajenga manini zake za barabara, mnasema hajafanya kazi. Yaani nikuulize, mimi najua Uhuru Kenyatta alikuwa anamfanyanga anampeleka kama makendo makendo. Kaza sana sana watu wa mlima. Saa hii mumefungiwa hivi, mumewekewa locking, saa hii mnaanza kulia. Ruto alikuwa anajua siri yenu na nyinyi hamukugundua. That is Ruto anataka kila mwana Mkenya yeyote katika Kenya hii akuwe iko. Sio unasema ati wewe ndio mwenye pesa, ati nyinyi ndio wenye kura. Kwani mimi sijaipiga kura? Kwani kura yangu inakuwa rejected? Eh? Mimi nakwambia wachana na Mheshimiwa Ruto. Wachana na Mheshimiwa Ruto. Ruto ambaye anafanya kazi, watu wanaona. Lakini nyinyi mnataka tu kwa sababu mko binafsi, mko na ubinafsi yenu, kila wakati mnasema mtu wa nyumba. Hiyo haiwezekani. Na haiwezi kupeleka mahali. Let me tell you, haiwezi. Na mimi siwezi kubali. Nataka nikuambie Uhuru Kenyatta, wewe saa hizi kuna watu wanasema wewe hujaifanya corrupt. Na nataka niwaambie watu, nataka kuambia ukweli wa Kenya. Uhuru Kenyatta, ninajua Eastleigh uko na 8 38 building ikiwa na BBS Mall. Na mimi najua hiyo yote ni shamba yenu au ni shamba ya mama yako? Sio shamba ya mama yako, ni shamba ambayo umenyanyua watu, umechukua ya watu. Eh? 38 building, kwani wewe ni nani? Kwani kusema hafu ya Kenya ni ya Uhuru Kenyatta au ni ya Kenyatta? Haiwezekani. Wakenya wenye wako hapa wanajua. Eh? Wakenya wenye hata wanajua kila kitu katika, wanajua kila kitu yenye wanafanyanga. Nataka kuambia Uhuru Kenyatta, wewe wakati Kibaki ametoka, Kibaki hakukusumbua wewe, umesumbua Ruto, ukamletea vijana wanaita Chelsea, na ninajua wewe ndio ulikuwa na fund, na siwezi kukutanganya. Saa hizi umepata Uhuru, saa hizi wewe Uhuru umeangalia huyu jamani mgumu. Sasa umekuja na ingine, umeanza kuanza kuleta ule mwenye anasema mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. Wacha nikwambie, Sifuna hauna nini, hauna nguvu ya kutoa Mheshimiwa Rais Ruto. Wacha kutanganywa. Hata.